Kwa majina naitwa Joseph Ladislaus, ni mfanyabiashara wa chips na mishikaki.
Jose, umenufaika vipi kupitia mchezo wa Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga na Simba ambapo ulipigwa katika dimba la CCM Kirumba, ikiwa wewe upo karibu na uwanja na ni mfanyabiashara wa chips na mishikaki, wewe kama wewe ulinufaika vipi na kuwepo kwa mchezo huu hapa jijini Mwanza?
Tulinufaika kwa siku hiyo, tuliuza sana zaidi ya milioni na kitu. Kwa kipindi chengine tulikuwa tunauza 200,000, lakini siku hiyo tuliuza zaidi ya milioni na kitu. Na watu mbalimbali walikuwa wanakuja hapa.
Ni changamoto zipi mlizozipitia siku ya mchezo kama mfanyabiashara, changamoto ambazo ulizipata?
Kama wateja kuondoka na pesa na yenyewe inachangia, umeona. Wateja walikuwa ni wengi sana, wengi mno.
Kwa majina naitwa Masija Gideon, ni mmachinga, nauza accessories, sometimes simu ama vifaa vya Yanga, Simba kama kacha za Simba za Yanga. Biashara ilikuwa nzuri wastani, ilikuwa vizuri, tulifurahi ujio wao, mapokezi yalikuwa makubwa, ingawa game baadhi ya watu kwao ilikuwa kidogo tatizo, lakini sisi kwetu wana Yanga ilikuwa poa kidogo, lakini sawa, swala la biashara ilikuwa poa kabisa.
Biashara ilikuwa poa, na changamoto ambazo mlizipitia siku ya mchezo ni zipi kama mfanyabiashara wa machinga?
Kwa mfano kama mimi nauza sometimes simu, chaja za simu, hakuwa changamoto kubwa sana kwa upande wangu kwa sababu wengi walikuwa ni wageni. Kwa hiyo kwa uhitaji wa kitu kama chaja nini ilikuwa rahisi sana mimi kuuza, lakini kwa wenzangu waliokuwa wanauza labda bidhaa za kama kacha za Yanga, mwana Simba hawezi kununua vile, lakini vile vile watu wa mikoani walikuwa wengi, kacha kama zile haziwezi kupatikana Kakola, haziwezi kupatikana Geita, lakini kwa hapa zilikuwa rahisi zaidi kwa sababu nilikuwa na wanangu wengine wametoka Dar, kutoka Dodoma, wana kacha kama hizo za Yanga. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kuuzia watu wa mikoani kama Shinyanga, Geita. Ilikuwa rahisi kidogo kwa sababu walikuwa wana uhitaji navyo, si rahisi kufika mikoa kidogo ambayo iko mbali kidogo na town. Lakini sasa hapa biashara ilikuwa nzuri sana kwa upande wa vitu vya sport kama vile kacha za Yanga, za Simba ziliuzika sana, jezi. Kwa machinga mambo yalikuwa bie sana. Unanielewa bwana, ingawa kidogo ukiwa na interest kidogo ya Simba, mwana Yanga kidogo atakuboa, lakini kawaida sana kwa mechi kubwa kama ile pale.
Naam, mtazamaji wa ZTV, kama unavyoweza kuona niko na wafanyabiashara wa machinga akisema kwamba walinufaika sana sana siku ya mchezo, kwa maana kwamba waliweza kuuza vitu vingi sana. Wengi walikuwa na uhitaji huo, wengi walikuwa wanatamani sana kununua vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa wao ilikuwa ni faida kubwa sana, japo wamesema kuwa changamoto zilikuwa ni chache. Hapa tuko jijini Mwanza, kama unavyoweza kuona wafanyabiashara na biashara zao mbalimbali, wengine wakiwa wameshika madele yenye biashara zikiwa zinaendelea katika maeneo haya. Tuko na mfanyabiashara mwingine hapa, ajitambulishe, anaitwa nani na alinufaika vipi siku ya mchezo wa Yanga na Simba hapa katika dimba la CCM Kirumba.
Yeah, mi naitwa Amos Makala. Sikio ninufaika Simba na Yanga ni mechi ambayo ni kubwa ambayo inajulikana East Africa na Afrika Mashariki na Afrika Mashariki ya Kati. Ni dabi kubwa sana Afrika, ni kwenye dabi ya 4 ya 5 hivi. Kwa siku hiyo biashara ilinufaika kwa sababu watu walitoka Kigoma, Dar es Salaam, nini watu wengi walifika Mwanza. Kwa biashara ilikuwa mambo ya malazi, chakula, biashara kila aina yote ilitembea kwa sababu matumizi ya lazima yale ya mwanadamu ambayo ilionekana siku hiyo. Tunufaika sana, tunashukuru sana.
Wewe kama mfanyabiashara, mechi ilichezeka, wewe ulikuwa upande gani? Ulikuwa ni Simba au ni Yanga? Ulikuwa ni shabiki wa timu gani siku ya mchezo?
Mimi shabiki wa timu ya Simba Sport Club.
Kwa hiyo kwenye kufanya biashara ina maana ulinufaika kwa kuuza kidogo, ulijipooza japo machungu ya kufungwa yalikuwepo.
Ndio, yes, kwa sababu hiyo siku hiyo kabla ya matokeo kila mtu alifanya biashara. Baada ya biashara ndio mpira kucheza, kila mtu akujua kama ni timu gani ingeweza kushinda. Kwa hiyo baada ya biashara watu walifanya biashara wakujua, kwa sababu mechi ilikuwa saa 10.
Mimi ni bodaboda kutokea FMC Hoteli jijini Mwanza. Kwa majina naitwa Wilbrod Wilson.
Wilbord, wewe ukiwa kama ni bodaboda katika maeneo haya karibu na uwanja wa CCM Kirumba, siku ya tarehe 28 ulipigwa mchezo kati ya Yanga na Simba. Umenufaikaje na mchezo huu ambao ulipigwa hapa jijini Mwanza, dimba la CCM Kirumba, na ikiwa wewe ni mmoja wa watu ambao wapo karibu na eneo la uwanja kama bodaboda?
Naweza nikasema kwamba population ya watu waliokuwepo hapa, mojawapo wa wageni ambao walikuwemo katika mji wetu, tulinufaika kiasi namna moja au nyingine. Tulikuwa tunabeba abiria kupeleka sehemu moja na nyingine. Kwa hiyo kuna kipato kidogo kiliongezeka kwa huu mchezo uliokuwepo wa tarehe 28. Kuna abiria walikuwa wanawatoa uwanjani CCM Kirumba kuwapeleka maeneo mbalimbali, kusema kwamba hapa kutoa hapa Kirumba kuwapeleka Nyakato, National huko Malimbe, na wengine ukiwa unakutana nao unawaleta tena CCM Kirumba. Kwa hiyo kipato kikawa kiwepo kidogo.
Na mtazamaji wa ZTV Online, hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali ambao wameweza kunufaika katika mchezo wa siku ya Jumamosi tarehe 28 baina ya Yanga na Simba, ambapo Yanga aliweza kuibuka mshindi kwa bao 1-0 dhidi ya Simba na kuweza kutinga hatua ya fainali. Wafanyabiashara wameweza kuelezea ni kwa namna gani wamenufaika kupitia mchezo huo ambao ulichezwa katika dimba la CCM Kirumba. Mimi ni mtangazaji wako Victor Moshi na nyuma ya kamera alikuwepo mtu makini Samson Swebe.